Wamo masnichi
Story yangu.
wanaogombea urithi.
Kono kono kwa kono kono kwa e. Akono kono kwa wa e. Akono kono kwa wa we. Akono kono kwa wa o. Akono kono kwa wa e mama. Kono kono kwa wa kono kono kwa e. Akono kono kwa wa e. Akono kono kwa wa mama kono kono kwa kono kono.
Epo.
Wacha. Huna mamlaka ya kumshika wewe.
Kuna wambea wasaliti, wamo masnichi wanaogombea urithi.
Ni nani anayeishi na huyu binti?
Ni mimi hapa.
Wewe ni nani yake?
Ni mke wangu.
Sasa naomba unisikilize kwa umakini sana. Sawa. Utakapofika nyumbani kuna dawa ambayo nitakupatia. Hiyo dawa nitakayokupatia unatakiwa umfushe huyu ndani ya siku 7. Na dawa ya mwisho ambayo unatakiwa umfushe ya siku ya 7, unatakiwa uende njia ya panda.
ili kuweza kufungula vifungo vyake vyote alivyofungwa.
Hiyo njia panda itakuwa ni mchana ama usiku?
Kulukutanta mantetele. Wakati anachukuliwa huyu, nadhani muda wake unaojua,
Nakumbuka ndio.
basi ndio muda huo ndio unatakiwa umfishe. Sawa? Wacha oye.
Tekelo mama o amkoma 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 tekelo mama.
Nilivyoambiwa kuwa uyaone, nikajua magorofa. Uswahilini kwetu yani kuna miayusho, kutwa wanarogana, kuna wauni pia ikikutana michepuko, yani fuluku.
Bibi, karibu.
Ndaga, asante.
Hapa ndo kwa mama yangu. Lakini kama unavyomuona hivi, yaani toka ile siku ya msiba niliambiwa kutoa mali, sijui mikorokoro yote yale. Mamangu amekuwa yani yuko hivi, yani hali yake sio nzuri kabisa. Ni mtu wa kukaa kama hivi na kuingia ndani kulala.
Pole sana yenye ya kuuguza tena, pole.
Asante. Kama unavyomuona hivi, ni hivyo hivyo, yani muda wote.
Yenye jambo lile lilikuwa kubwa, ile ni vita, wenyewe wanasema vita. Mzee mwenzangu, pole tena, pole sana. Lakini yote hii sababu ya upepo. Hali ilikuwa ngumu, yenye ilikuwa vita.
Pole sana mamangu, pole. Lakini mama, yani kuna jambo ambalo limetokea, ninakushtusha kidogo, lakini usiogope mamangu. Unamwona bibi? Bibi ametoka kijijini kwao, amekuja huko na mtaalamu. Amekuja naye mpaka kule kwa nyumba ya baba. Huwezi amini mama, ila usiogope mamangu. Sweet amerudi. Mama, hebu tulia kwanza.
Kuna wambea wasaliti, wamo masnichi, wanaogombea urithi.
Mzee mwenzangu, usiogope. Yule mwenyewe ni kweli amerudi, alafu ni mwenyewe. Sije kusema labda ni msimu, labda ni nini, hamna. Yenyewe alifanya, ilikuwa masinga ombo tu, ile hakufa. Hata mle ndani mwenyewe nilikwenda, nilikuta limgomba, ila niliogopa tu kukwambia. Niliogopa kutoa siri mbele za watu pale, ingekuwa kasheshe.
Lakini mama, yule mtaalamu amesema kwamba mtu yoyote asimguse, yupo asiguswe. Kwa hiyo yupo kule kwa mume wake. Kuna dawa sijui nini amfanyie kwanza ndio tuna uwezo wa kumshika, lakini kwa sasa hivi amezuia Tusimguse. Hata hivyo mama, ukweli wote anaujua bibi yako. Kwa hiyo usiogope sana mamangu. Bibi, kwanza nakushukuru sana pia kwa kunisaidia, maana umenisaidia mimi pamoja na mamangu. Kwa hiyo mimi naomba kwanza nikaandalie chakula mle kwanza, alafu niwapelekee chakula pia kule. Najua watakuwa hawajala.
Msema sana. Naomba tu yenyewe usiogope. Alafu sasa yenyewe ya kushangaza yenyewe dunia hii ilivyo sasa. Mambo yote haya, mameujiza yenyewe yote hayo, masinga umbwa yenyewe. Nani anafanya yote? Baba yake mzazi. Unganyomoka. Usistuke. Nimekuambia lakini usistuke. Unganyomoka, yani usistuke. Kwa sababu una yenyewe hali yako sio nzuri, usistuke sana.
Bibi, babangu.
Ndio.
Babangu mzazi.
Unashangaa tena. Kwani penyewe pale babako si ndio ametokea msukule pale pale. Si ametoka mule mwa baba yako. Mwenyewe alikuwa anampelekea nafsi yako.
Nilivambiwa kuwa uyaone, nikajua magorofa,
Sio hicho Wasambongo mimi hawafichi kitu, kila kitu wanasema, wanaonyesha kila kitu.
kumbe ilikuwa kuwa niko tume mwenzenu, nimechoka na majanga. Uswahilini kwetu yani kuna miayusho kutwa wanarogana, kuna wauni pia ikikutana michepuko, yani fulu kuchambana. Yote tisa mwenzenu yamenikuta, nilipata mchumba. Nashindwa kuamini, kiundani inanitesa, inauma sana kulilia kitu ambacho sio changu. Mapenzi ni Kitu kikubwa katika ndani ya moyo, nashinda kuhimili na tesa, oh mazito. Upweke umekuwa rafiki yangu katika nyakati hizi ngumu, koo imekauka da. Aya, aya, eh, aya. Umenifunza kuwa kumbe fikra huzaa maneno na maneno huzaa vitendo. Awe licha ya kukuzoea, ila mazoea yangu hayaja kufanya unihurumie. Nimekuwa mfano kanda mbili ya lizini, nateseka nida napitia mengi nauma kama maumivu nahisi kiasi hichi, basi furaha begani kanunue, maana siwezi itaniumbua.
Vipi, mbona makasiriko?
Unaniuliza kabisa mbona makasiriko, si ndio? Unajua ulichokifanya?
Nimefanya nini tena?
Hivi Katamwa, mimi unanichukuliaje? Hukusikia wakati mlango unagongwa na kuuliza? Ulishindwa kuachia zoezi lako? Yaani umeniona kabisa nimeshaingia ndani. Bado unaendelea na mahaba yako na mchana nywele unafanyaje? Ina maana mimi hukuniona? Ulimisi sana, si ndio?
Sasa kuna nini kwani?
Na kuomba sana uwe na kumbukumbu. Nilishakwambia kwenye mahusiano yangu mimi nina wivu na sipendi kushare. Ulishindwa kuacha mpaka unionyeshe.
Kushare? Kwani yule ni nani?
Ni nani? Unamaanisha nini kusema ni nani?
Yule ni nani?
Epo.
Ni nani kwangu?
Mke wako. Ehe. Kwa hiyo kama mke wako ndio nionyeshe. Alafu kumbuka, mimi na yeye tumeanza na mahusiano baada ya kuzikwa yule. Kwa hiyo mimi nina nafasi kubwa sana kwako kwa sababu nilijitahidi kukuweka wewe sawa. Sio mpaka unionyeshe. Mimi nina nafasi kubwa kwako. Kumbuka nilivyokuwa na kuhendo kabla yeye hajaja. Huwezi kunionyeshea mbele yake.
Hayafai, hayafai, mkaidi bara. Hayafai, hayafai, mkaidi. Memkaidi wakabaidi mpaka siku ya Idi. Kumbe mkaidi we, ona umeshakuwa mtu mzima na ujinga uache, kutwa kusaka vimada. Kumbe mkaidi wakabaidi mpaka siku ya
Kuna wambea wasaliti, wamo masnichi, wanaokome. Oh yeah. Ah, yeah. Ah, kila pakikucha anazuka mapya, stori ya maisha yangu inakabaka, so Mungu tu hadi mkono tu nahusika. Pilipili nizoile na niwasha, kila siku gomvi maelewano hakuna, likitoka kubwa kubwa zaidi linafuata. Kulogu uchawi maendeleo hakuna, ajapo kwenye mabaya mema yakosekani. Kuna watu wanapendana pia wana amani, historia yangu na mapito mengi na nini ni vina kinyongo, natamani hata niwaeleze historia yangu.
Kuna wambea wasaliti, wamo masnichi, wanaogombea urisi, wachawi na wabishi, wamo wenye roho mbaya, wenye chuki na usa. Natamani, natamani hata niwaeleze story yangu. Wachawi na wabishi, wamo wenye roho mbaya, wenye chuki na usa. Natamani, natamani hata niwaeleze story yangu.
Moyo useme nini? Ama nitende kipi kizuri na wewe unithamini?